Mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Damien Evans. Mtazamaji, muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT umesisitiza kuwa utaendeleza mazungumzo na tume ya kuajiri walimu nchini yani TSC pamoja na serikali ili walimu wapokee nyongeza asilimia 60 ya mishahara yao kwenye marekebisho ya makubaliano yao ya mwaka 2021 hadi 2027. Uamuzi huu unatolewa saa chache kabla ya muungano huo wa KNUT kuandaa mkutano wao wa 62 wa kitaifa wa wajumbe katika jiji la Kisumu. Mwanahabari mwenzangu Bramwell Bwire anatupasha zaidi.
Kongamano la 62 la kitaifa la wajumbe wa muungano wa walimu wa KNUT unatarajiwa kuandaliwa jijini Kisumu, huku walimu wakiwa na matumaini kuwa mazungumzo ya kongamano hilo yatazaa matunda. Kati ya matunda wanayotarajia walimu ni kujadili pendekezo la nyongeza ya asilimia 60 kwa walimu. Hii ni baada ya makubaliano ya kati ya mwaka 2017 na 2021 kuangazia tu walimu wakuu na manaibu wao.
We as Kenya National Union of Teachers shall sit with Teachers Service Commission, and we have made a proposal of a 60% pay rise for teachers across the board. You know too well, much as I do, that the last CBA, 2017-2021, had a lot of emphasis on our heads and deputies, administrators. But this time round, we are getting up to have all of us considered.
Kuhusu kesi za walimu kufukuzwa kazi bila kupata nafasi ya kusikilizwa vilivyo, muungano wa KNUT unashikilia kuwa tayari umeanzisha mchakato na mazungumzo ya kuhakikisha kuwa kunarejeshwa mahakama ya rufaa ya kusikiliza kesi za nidhamu kabla ya walimu kufukuzwa kazini.
The Teachers Appeal Tribunal at some point was abolished. Reasons not known to us at all. So that right as we speak now, the Teacher Service Commission accuses teachers, hear their cases and determine the fate of the same teachers. Initially, we used to sit with Teacher Service Commission more so when a case has actually been given dismissal. So the teacher applies again and the Teachers Appeal Tribunal sits where Kenya National Union of Teachers is also present.
Maendeleo ya kitaaluma kwa walimu yani TPD ni swala tata ambalo KNUT inapendekeza gharama ya 6,000 wanazotozwa walimu kugharamiwa na mwajiri wao ambaye ni TSC, la sivyo kamati ya elimu ya bunge iidhinishe zaidi ya bilioni 4 walizopendekeza TSC, kwani mwalimu wa kawaida sasa hawezi kujikimu vilivyo kufuatia ughali wa maisha.
When we don't have enough for our teachers even to maintain themselves, how do we go ahead, deep in our pockets again, to cough out another 6,000 to pay for our own induction as said? This should be seen by Teacher Service Commission to be their role. And I think they actually gave a proposal when it became so hot, so that Parliament can approve the 4.5 billion that the TSC proposed to actually cater for TPD.
Iwapo nyongeza ya asilimia 60 inayopendekezwa na KNUT itaafikiwa, basi mwalimu aliye kiwango cha B1 anayepokea mshahara wa 24,250 atapandishwa hadi 38,800, huku mwalimu wa kiwango cha juu zaidi akipokea nyongeza ya kutoka 148,360 hadi 237,376. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Fine, fine. We
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa anatarajiwa